Hizi ni ripoti za miradi ya maendeleo na hii ni Makini TV. Mtendaji Mkuu wa Tanroads Engineer Mohammed Besta jana Oktoba 29 mwaka 2024 alikagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje ya Dodoma, Dodoma Outer Ring Road, inayojengwa kwa kiwango cha lami yenye kilomita 60 ambayo imefikia katika hatua nzuri. Engineer Besta ameeleza kwamba serikali imeweka kipaumbele katika ujenzi wa barabara na madaraja na inaendelea na utekelezaji wa miradi 77 yenye thamani ya takriban trilioni 4.6 ili kukamilisha usafiri na usafirishaji. Alikadhalika, serikali kupitia Tanroads tayari imekamilisha miradi 25 kwa asilimia 100 ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 1198 iliyogharimu shilingi trilioni 1.68.
Leo hii tumekuja hapa katika saiti ya ujenzi wa barabara ya mzunguko wa hapa Dodoma. Hii ni sehemu ya pili ya barabara ya mzunguko ambayo ina kilomita 60, na barabara hii sasa hivi imefikia kwenye hatua nzuri sana ya ujenzi, na kama ni hivi niko hivyo ilivyo kama katika miradi mingine ambayo inaendelea nchini. Hii ni mojawapo kati ya miradi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanyia kazi, na iko miradi takriban 77 inaendelea nchi nzima ambayo inatokana na fedha za serikali ambazo zinatumika katika ujenzi wa barabara hizi. Tangu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoingia kwenye madaraka mwaka 2021 na mpaka hivi sasa mwaka 2024, jumla ya miradi 25 inayogharimiwa na serikali imekamilika yenye urefu wa takribani kilomita 1198 na thamani yake ni shilingi trilioni 1.685. Hiyo ni miradi 25, na wananchi wanafahamu kwamba serikali imekuwa ikiendelea ujenzi wa barabara hizi na zile ambazo bado zinaendelea. Lakini hata hivyo, sio hivyo tu, serikali imekuwa ikiendelea katika ujenzi wa madaraja. Hivi sasa wakati Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwaka 2021, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ulikuwa asilimia 25, na mwaka 2023 mwezi wa sita ilikuwa asilimia 65. Wiki tatu tu zilizopita alipofanya ziara yake mkoani Mwanza, alikuta ujenzi wa daraja lile limefikia asilimia 94, zimebakia asilimia 6 tu, na ujenzi wa daraja lile ni shilingi bilioni 717 na unagharimiwa na serikali ya Tanzania kwa fedha za ndani ambazo zinatokana na kodi za wananchi, na mpaka hivi sasa mkandarasi hatudai na tunaendelea vizuri. Hivyo napenda kuwatoa wasiwasi wananchi kwamba serikali ina dhamira ya kukamilisha miradi yote, kukamilisha kilomita 1200 katika kipindi cha mwaka miwili au mitatu hivi sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Hiyo ni wastani wa kilomita 400 kwa mwaka, na tunaendelea kwa kasi kutekeleza miradi hiyo. Vile vile napenda kuongea na ndugu zangu wanahabari na vile vile kutoa rai kwa Watanzania kwamba kazi tunaendelea kuifanya kwa niaba yao na kwa dhamira njema, ili kusudi nchi yetu iendelee kupata miundombinu ya barabara kwa vile matokeo yao, kwa matokeo yale ambayo wanayategemea. Napenda nitoe takwimu kwa wale ambao wanaangalia hata mitandao, ni kwamba ukiangalia mwaka 2022 katika kuzirank katika mtandao wa statista.com, nchi ya Tanzania kwa mitandao ya barabara kwenye transport and logistics tulikuwa nchi ya 16 kati ya nchi 54 za Afrika ambazo ziko chini ya African Union. Lakini katika takwimu za mwaka huu ukienda kwenye statista.com ambao ni mtandao wa kuaminika, nchi ya Tanzania ni ya 9, imetoka ya 16 mpaka ya 6. Hii inaonekana ni dhamira ya serikali katika kusimamia na kujenga miundombinu ya barabara, reli pamoja na miundo mingine ambayo inakuza uchumi wa nchi yetu. Hivyo napenda kwa kumalizia kuwataka rai wanahabari na ndugu zangu wote ambao wanapenda kupata taarifa za kuaminika waje wawasiliane na taasisi yetu ya Tanroads na taasisi zingine ambazo zinasimamia miundombinu kama ya reli au wenzetu wa TARURA ili wapate takwimu za uhakika Na kuweza kuwafikishia wananchi badala ya kutegemea taarifa ambazo hazijapata mizania ya kutosha, yani balanced, kusikiliza na pande zingine ili kuwafikishia habari wananchi ambazo zimechujwa na zina uzito na ambazo ni za haki.
Kwa habari za uhakika usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Dickson George.